Maajabu.
Hebu nenda kachukue maji ukaza kushangaa shangaa tu.
Shani, kwa nini unaniamsha hivyo babako? Utakuja kuniua na shinikizo la damu. Hebu toka. Toka chumbani kwangu. Shani. Vipi mwanangu? Mama yako? Kwani mama yako yuko wapi? Na isitoshe sasa hivi wewe unaonyesha kumpenda sana mama yako. Lakini mama yako hakupendi. Lakini usijali mwanangu. Haya ni maisha ya kawaida sana katika jamii. Mama yako amebadilika sana sasa hivi.
Oh, nimekumbuka mwanangu. Nimekumbuka ni kweli ulinipa dayari yako na ni kweli sijaisoma. Lakini usijali. Ile dayari nahisi ipo ofisini. Nitakapofika ofisini nitaisoma ile dayari yako. Wala usiwe na wasiwasi mama. Halafu kitu kingine binti yangu. Jana usiku niliota kama nimemuona bibi yako hapa ndani. Au sijui ni pombe tu. Maana sijaelewa kabisa yani. Ah, yupo.
Umekosea sana. Tena umekosea sana. Ukupaswa kumfanyia hivyo dada yako. Wewe sio kumfanyia hivyo dada yako wakati mmetoka tumbo hili moja, nimewazaa siku hii moja mwanangu.
Naomba nisamee mama.
Siwezi kukusamehe. Labda umuonyeshe Selina alipo. Wewe sio wa kulala kitanda kimoja na shemeji yako. Ninakujua wewe tangia utoto wako una roho mbaya sana. Tena una roho mbaya. Lakini nashangaa mpaka leo bado unaendelea na roho yako mbaya hiyo. Unamfanyia yote hayo dada yako. Kweli? Sivyo nilivyowalea watoto wangu.
Ah. Kumbe wewe sio Selina mke wangu. Mama, una njama gani wewe na mwanangu?
Sina njama yoyote.
Mama, wewe si ndio umekuwa ukinisumbua sana mimi kuhusu kumtafuta Melina.
Ndiyo.
Matokeo yake kumbe aliyepotea sio Melina, ni mke wangu Selina. Kuna nini mama kinachoendelea? Kwa nini unanifanyia hivyo mimi mkweo? Unanifanyia hivyo nini? Nini kinachoendelea mama? Mbona sikuelewi?
Hapana. Mimi nimeyajua jana baada ya kufika kwako. Badala ya kumkuta Selina, namkuta Melina ninayemtafuta. Sikutegemea mimi haya yote.
Halo?
Nilitegemea nimkute.
Naam, naam.
Naona kuna kitabu hapa, sijui ni diary na kinaandikwa tamthilia ya kutisha sana ya mwandiko mzuri wa kike.
Ndio?
Nimewauliza watu tuliokuwa wao jana, wanaambia hawaijui. Sijui unaweza kuwa unafahamu mwenye hii diary.
Okay, sawa, nimekumbuka. Hiyo ni diary ya binti yangu hiyo.
Naam.
Hiyo diary ya binti yangu naomba uichukue.
Sawa.
Uniwekee hapo ofisini, nitakuja kuichukua hapo.
Sawa mkuu.
Haya, nashukuru sana.
Haina shida.
Haya. Tutaonana.
Umeona? Umelikoroga. Tena umelikoroga kama pombe ya kienyeji. Ulinywe sasa. Ulinywe hilo ulolikoroga.
Ndugu yangu, nimekubali. Maana mambo yameshakuwa magumu kwangu. Nimeumbuka. Fanya haraka ndugu yangu. Yes, maana hali yangu ishakuwa ngumu sana.
Melina! We Melina, unaenda wapi huko wakati nyumbani ni huku? Wewe umechanganyikiwa. Mjukuu wangu. Naona bora tu nimpigie simu baba yako ili niweze kurudi nyumbani, maana hata sielewi. Halo? Halo? Baba. Yaani huyu mwehu mwenye roho mbaya, yani roho mbaya hasidi kiwembe mkanga sumu. Kakulupuka kaondoka hata sijui alipokwenda. Anaomba unisaidie hela mimi nirudi nyumbani. Nikamwangalie tu mume wangu, maana nimemwacha peke yake.
Wala hana mtu wa kumwangalia. Hayo yote bwana tunayaacha tu. Mungu mwenyewe atajua, Mungu Baba atajua, yote atadhihirisha. Baba, twende mjukuu wangu.
Samahani sana mwanangu. Sijui ni kwa nini sikukuelewa mapema.
Hayo angalia huko.
Wewe unahofia nini sasa?
Zuberi peke yake, maana ameshajua ukweli wote kwamba mimi sio Selina. Nitaponea wapi mimi ndugu yangu?
Bado hujashindwa mechi hii. Uko na Shamu, rafiki yako wa ukweli. Sijaishindwa na jambo lolote hapa duniani.
Rafiki yangu, usije ukaniacha njia panda.
Kabla ya yote, unataka nini kutoka kwa Zuberi?
Mimi nataka unipeleke kwa mganga. Ikiwezekana nikamtie undondocha.
Twende.
Kuna kitoto kingine naona kinakufuatilia, lakini hakina madhara sana kwa sababu hakijui hata kuongea. Nikifanya nini hiki?
Huyo mwache kwanza mganga, bado nina kazi naye.
Yarandumye mama agende nukumura wenewe. Nimeshatuma mizimu. Leo leo usiku nitamleta Zuberi hapa, ataishi na sisi mpaka pale utakapomhitaji. Sawa?
Sawa, asante sana mganga.
Nendeni kesho asubuhi ukija kumuona mtu wako hakikisha unakuja na pesa. Sawa?
Sawa.
Subiri mwanangu. Tulia, wala usiwe na wasiwasi wowote. Ninamsubiri huyu mshenzi huyu harudi hapa nyumbani, na ndio utayajua maamuzi yangu.
Shikamoo bosi. Bosi, shikamoo.
We mshenzi wewe, nimeshajua kila kitu mlichokifanya hapa ndani, Sasa ninaanza na wewe, alafu namfuata huyo mshenzi mwenzie. Asante mwanangu. Asante mama. Asante sana.
Dada, kuna kitu chochote unajua kuhusu huyu mama yetu tunayeishi naye? Basi naomba uniambie kama unajua, mimi sielewi lolote. Shani, usitaki kuniambia kama mama yetu ameshafariki zamani afu na mimi sijui? Ina maana mamangu kafariki zamani afu mimi sijajua? Au uliniambia afu nikashindwa kukuzingatia mapema, eh? Sio kwa nini Shani hukuniambia mapema, unakuja kuniambia leo vitu vishatokea? Kwa hiyo mimi nakaa na yule mama kumbe adui yangu afu mimi sijui. Kumbe huyu tunayekaa naye ni adui yetu. Shani, naomba unisamehe kwa yale yote yaliyojitokeza na kweli sitojirudia tena. Naomba tuwe kama zamani. Na kweli sitokuja kurudia tena. Huyu mama ndo alikuwa ananipotosha Shani, nakuahidi sitarudia tena. Naomba ubaki na mimi Shani, usinitupe mdogo wako.
Mungu fundi sana. Kwa uwezo wake akaona bora kutia ububu. Yaani sijui ungepewa mdomo ingekuwaje wewe. Sijui ungekuwa hata mtu wa aina gani. Ai, iko wapi jeuri yako? Uko unalinga na babako. Na babako sasa hivi utamsikia kwenye bomba. Nyamafu mmoja wewe. Au umepika nini? Unataka kula nini? Kula chini hapo.